Pia katika kupunguza matumizi ndani ya serikali. Lakini tunataka tuwe na baraza dogo ambalo litakuwa effective kwa ajili ya kufanya kazi, na baraza hili ambalo tutaliteua kwa bahati mbaya hapata kuwepo na hizi siku za retreat. Ninafahamu palikuwa na fedha zilizokuwa zimetengwa bilioni 2, ili Chief Secretary, kiasi hicho kutoka utumishi, ambazo walitakiwa hili baraza la mawaziri na manaibu watakapoteuliwa waende mnahitaji Chief Secretary kwa Kiswahili wanahitaji semina elekezi. Sasa kwenye baraza hili nitakaloliteua halitakuwa na semina elekezi, wataelekezana wao kwa wao humo humo ndani watakapokuwa wanafanya kazi, ili hizi fedha zaidi ya bilioni 2 ambazo zimetengwa na utumishi tuweze kuzielekeza mahali pengine, hata kama ni kununua madawati ya wanafunzi au zikasaidie kwenye elimu kwa wanafunzi watakaosoma bure na kadhalika. Tutapanga vizuri matumizi ya fedha hizo. Najua nimewachelewesha, kwa hiyo nataka nianze kutaja majina ya wahusika kwa kila wizara. Kwanza patakuwa na wizara inayohusika na Ofisi ya Rais, TAMISEMI, Utumishi na Utawala Bora. Hii itakuwa na mawaziri wawili. Atakuwa Mheshimiwa George Simbachawene. Waziri mwingine wa pili atakuwa Angela Kairuki, na itakuwa na naibu waziri Jafo Selemani Saidi. Ofisi ya Makamu wa Rais inayoshughulikia masuala ya muungano na mazingira, waziri wake atakuwa January Yusuf Makamba na naibu waziri atakuwa Luhaga Joelson Mpina. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, waziri wake atakuwa Jenista Mhagama, naibu waziri ambaye pia nimemteua kuwa mbunge, na baada ya kumteua kuwa mbunge nimemteua pia kuwa naibu waziri, atakuwa Dr. Pos Abdalla, ni mwalimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Naibu waziri mwingine katika ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu atakuwa Mheshimiwa Anthony Mavunde. Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Zamani tulikuwa na Wizara ya Kilimo, halafu palikuwa na Wizara ya Mifugo na Maendeleo ya Uvuvi. Yote hayo tumeunganisha pamoja. Kwa hiyo itakuwa Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Waziri wake atakuwa Mwigulu Lameck Nchemba na naibu waziri atakuwa Mheshimiwa William Tate Ole Nasha. Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Uchukuzi na Wizara ya Mawasiliano, wizara zote tatu tumeziunganisha ziwe wizara moja na itajulikana kama Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Waziri wake bado sijamtafuta, naendelea kumfikiria, lakini naibu waziri atakuwa Engineer Edwin Amandus Ngonyani. Wizara ya Fedha na Mipango, waziri wake Bado tunamtafuta. Lakini naibu waziri atakuwa Dr. Ashatu Kijaji. Wizara ya Nishati na Madini, waziri ni Profesa Mwijarubi Muhongo na naibu waziri ni Dr. Medadi Kalemani. Wizara ya Katiba na Sheria, waziri atakuwa Dr. Harrison Mwakyembe. Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa. Kwanza nimemteua Dr. Augustine Mahiga kuwa mbunge, lakini pia nimemteua kuwa waziri wa wizara hii mpya ya Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa. Naibu waziri wa Wizara ya Maendeleo ya Nje, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa atakuwa Dr. Susan Alphonse Kolimba. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, waziri wa wizara hii atakuwa Dr. Hussein Mwinyi.